Kwa sababu bila wewe kuja hii show isingefana vizuri.
Mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ya Mwijaku, ni Mjaku Mwijaku?
Kwa majaji
Anaitwa Mwijaku yule.
Mwijaku
Yeah.
wasingekuwa na sura nyingine hivyo wametoa tu wametoa, lakini sasa majaji wako tayari na nyinyi mnaoangalia mwenyewe ni majaji pia.
wa kutoa baadhi ya comments kutokana na mahusiano yako na mke wako. Una lipi la kuzungumza?
Ila jaji akija cabinet judge ikiongozwa na chief judge.
Simfahamu kitu cha kwanza, kwa sababu napokea comment za mashabiki wengi sana.
Kwa busara nitaanza kumwita mshiriki wetu wa kwanza
Kwa hiyo kwanza kuchambua shabiki mmoja mmoja sidhani kama ndakuwa ni vizuri.
hapo
Kwa hiyo sijui wala sijaona.
hapo, muwe makini sana.
Ningekuwa nimeona ningeweza kuongea chochote.
Okay, kuna maneno ambayo yamezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, especially jinsi mke wako alivyokuwa amevaa, wakasema kwamba kidini hairuhusiwi, lakini wewe unaruhusu.
Asante sana DJ.
Hili unalizungumziaje? Na issue ya Mwijaku amesema kwamba wewe una sauti kwa Irene Uwoya, hii imekaaje mzee?
Mshiriki wetu namba moja anaitwa Yvonne Godfrey.
Huyo kwanza si shushu ya Mwichuku, si Mwichuku.
Mlete jukwaa. Yvonne Godfrey.
Oya, mimi nina mashabiki wengi, ni ngumu sana kuchambua shabiki mmoja mmoja. Sio kila shabiki nimfahamu na nitambue anachokisema. Swala la Irene kuvaa vile, kwanza alikuwa yuko fukweni, alikuwa ni bichi, ushaelewa. Irene ni star, popote anapokuwa lazima kuwa kuna kamera, paparazzi wakosi, au sio? Anaishi katika ranki yake ya star. Kwa hiyo popote anapoenda basi paparazzi kwao ni content. So alikuwa pale beach, kapiga picha, yuko beach, kavaa nguo za beach, hayuko uchi.
Asante DJ. Unajua washiriki wasanii, sikilizeni kwa makini.
Kwa hiyo wewe unaona ni sawa yeye kuposti zile picha kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu inaelezwa kwamba ingetakiwa hata ajistiri kwa sababu sasa hivi ni mke wa mtu.
Ukiitwa kama hujaja kwa muda mwafaka, utakuwa umejitoa mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe wajaji wanaona kazi yote ya ziada.
Kim Kardashian ni mke wa mtu, sio mke wa mtu?
Pia unapoitwa
Unasema
Kim Kardashian ni mke wa mtu, sio mke wa mtu?
kama huko muda mwafaka, inakuangusha
ni mke wa mtu.
Uliona picha alizoposti juzi?
Lakini
unakosa kazi.
Yes.
mume wake sio Muislamu yule bwana.
Lakini sio Muislamu, wanasema kwamba
Wanako anatafuta
Kwani kwa hiyo Kristo,
Kiislamu unatakiwa ujistiri, yeah.
gari mtu
kwani Wakristo mnaruhusu mambo hayo nye?
Ah, hilo
Hatuna uhakika kama pia mume wake ni Mkristo.
Basi sawa.
Okay, kitu ambacho Dogo Janja watu wakijui kuhusiana na wewe na Irene Uwoya, kuna neno lolote au kuna kitu chochote ambacho wanaweza wakaongea kikakurudisha nyuma?
Hapana, kwa sababu kabla ya kufanya haya maamuzi nilishayaona yote na nikayajua jinsi gani nitaweka kwenye kifua yawe yanatoka.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana.
kwa
Kwa hiyo
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.